Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Serikali imesema kwamba itatoa kibali kupitia bodi ya korosho kwa wanunuzi wa zao hilo ili kuhakikisha wakulima wananufaika na mazao hayo kutokana na changamoto za mvua zinazoendelea kuchangia kushuka thamani kwa korosho zilizopo katika maghala ya vyama vya msingi na kuwa katika daraja la tatu. Sofia Peter kutoka Pwani ameandaa taarifa ambazo zinasomwa kwako na Asia Matona.
Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba wakati akizungumza na wakulima wa zao la korosho wilayani Mkuranga, mkoa wa Pwani, baada ya wakulima hao kuiomba serikali kusaidia kupatikana kwa wateja.
Wanunuzi kwanza tutaenda kukutana nao kesho kuwahakikishia wajitokeze kwa wingi kuja kushindana kwenye mnada kwa siku tutokubaliana, na wanunue. Serikali tutatoa kibali kwa korosho yoyote itayonunuliwa kwenye njia halali.
Tunakutana na wanunuzi, nakubaliana, natengeneza utaratibu 24 ile itumike, 25, 26 mapumziko, 27 siku ya Ijumaa mnada.
Na kisha baadhi ya wakulima wakazungumza na Clouds TV.
Kweli korosho zetu hazina ubora. Mvua zilianza mapema mwezi wa 9, korosho zikakosa ubora. Lakini lengo letu serikali tuangalie, kwa sababu matajiri wanaofika wanafika kwa bei ya chini sana.
Korosho nimeiangalia kwa macho, na wewe pale ilipokatwa umeiona korosho. Kuna ingine ambayo nzima umeiona mbovu, kuna ingine mbovu umeiona nzima, si ndio bwana? Sasa kwa swala hilo lazima tuangalie, tuwezekane tupate vifaa vya kukata korosho, ili mradi tunaingiza kitu kilichokuwa na ubora.
Na mauzo ya hisa yaliyofanyika katika wiki iliyoishia tarehe 20 Disemba mwaka huu yameongezeka na kufikia hisa shilingi milioni 4.25 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.23 zilizouzwa na kununuliwa sokoni ikilinganishwa na mauzo ya hisa milioni 3.37 katika wiki iliyotangulia. Emmanuel Nyalali ni mkurugenzi wa uendeshaji wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE, ameeleza kuwa ushiriki wa wazawa umekuwa mkubwa wiki hii.
Wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 77.96 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, yani sales turnover, na asilimia 87.68 ya thamani ya manunuzi yote ya hisa, yani purchases turnover. Utaona kwamba wawekezaji wa ndani wameanza hata kuwa more active kununua hisa za TBL. Hapo ni kitu kizuri.
Thamani ya soko la hisa ilipanda kwa shilingi bilioni 121 mpaka kufikia shilingi bilioni 17.03 ikilinganishwa na shilingi trilioni 16.909 katika wiki iliyotangulia.
Habari za michezo ndizo ambazo zinafuata sasa, na kama imetokea labda haujatumiwa message yoyote au kipicha chochote cha kutakiwa heri ya sikukuu, basi mimi, you know, me I'm your best friend, mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo naomba nianze tu mapema kukutakia heri ya Krismasi na uwe na sherehe njema, na kama vitu havijakaa sawa hata visikuumize sana. Madamu una uzima, basi hiyo inatosha sana tu kumshukuru Mungu kwamba umefika siku hii ya leo, na kesho itakuwa nzuri na salama sana.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.